Hey guys, Senator Osotsi and Governor James Orengo, nakwambia wanaonyesha William Ruto and Oburu Oginga dust. Nakwambia mambo yanachemuka na mambo yanachemuka vizuri kabisa, na nimependa zaidi. Sasa ukweli wa mambo, wakati William Ruto alikuwa upande wa Siaya last week, jamaa alikuwa pale and even Ida Odinga alikuwa pale, waka attend one church with the President William Samoei Arap Ruto. And don't forget, kabla William Ruto atue pale, alikuwa amemtumia James Orengo mwaliko. Now that unajua James Orengo ni governor wa pale, lakini anatumiwa mwaliko kwamba rais anakualika uweze kukongamana na wao kwa hiyo shughuli. Guess what? James Orengo aliboycott. Hakuattend. Hakuattend. Yeye ni governor wa pale. Alitumiwa mwaliko kwa sababu imeonekana yeye ako side ya wananchi plus Edwin Sifuna wako kwa ile kikosi inaitwa Linda Mwananchi. Sasa ilikuwa lazima rais amwalike pale. Ni mara mingi William Ruto ametumia MCAs wa Siaya ku make sure wana impeach James Orengo, but imeshindikana. Na ndio maana James Orengo, now that unajua William Ruto amesumbua wananchi kabisa, yeye hatakubali kukaa na William Ruto. Kuanzia hiyo siku up to now, yeye amedeclare kwamba hawezi kaa na William Ruto. Umeona guys? Sasa ukweli wa mambo, after William Ruto amestorm pale, akawa anakosa James Orengo. Ukweli ni kwamba in this video ameandaa a crowd upande wa Siaya. Unajua mlikuwa mnasema ya kwamba James Orengo amekataliwa pale, James Orengo anapigwa vita na Gen Zs, anasomewa na vijana. Nilikwambia hawa vijana wale wanamsomea James Orengo ni wale vijana ambao wamenunuliwa na members of parliament wa William Samoei Arap Ruto. For example, kuna wakati James Orengo alikuwa upande wa Ugunja, burial ceremony fulani, vijana wakanunuliwa, na nikakuonyesha hao vijana, ukiangalia vizuri walikuwa wamesimama side moja, heckling James Orengo. Sasa James Orengo, leo nataka ujionee kama huyu jamaa anapendwa ama apendwi. Juu unajua nilikwambia aje? These people wakati wananunuliwa huwa wanakubali kufanya hii mambo yote kwa sababu wamepewa 1000, 2000, 3000, hata 500. But baada ya hawa viongozi kuchomoka pale, wale ambao wanatumiwa kuwanunua heckling James Orengo ama wale viongozi wako side ya wananchi, after wamechomoka, wao wanajua viongozi wao ni kina nani. Viongozi wao wale wako ndani ya mioyo zao ni kina nani, wanajua vizuri sana. Wacha tukule do, lakini tunajua ni nani ndio kiongozi wetu. Nataka ujionee venye James Orengo amepull crowd upande wa Siaya. Nakwambia. Na amejaribu kucrush William Ruto mbaya tena zaidi. Ensure umelike hiyo video tafadhali, ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana, without you ningekuwa nimezimika completely. Now, kabla usikie James Orengo, I want you to listen to Senator Osotsi demolishing the president and Oburu Oginga.
Kwa mambo ya chama cha ODM, nyinyi mnajua Edwin Sifuna walijaribu kufurusha yeye ndani ya chama ya ODM. Mimi waliogopa kunifurusha. Ati wanasema waliogopa kufurusha Waluhya wawili. But I'm ready for anything. We want to tell them ati wameitisha mkutano ya NDC na watu wajahusisha watu wote, hawajapata sheria. We have also resolved that wakifanya mkutano ya NDC tarehe 27, hata sisi tunafanya yetu tarehe 27. NDC yao wakitoa resolution, sisi pia tunatoa resolution.
Kwa sababu tuko na Secretary General upande wetu, tuko na Deputy Party Leader, tusonge mbele. But we will not allow Raila's party, chama cha baba ambacho baba amepigania, amefungwa ndani ya jela, ambacho ni chama ambacho kinasaidia Mkenya wa kawaida, kivunjike kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa William Ruto na pesa yake na ujanja yake avunje chama cha ODM. That we will not agree and we will fight inside to the end. Mnakubali hii maneno nimesema ya ODM? Kwa sababu we have participated in building this party. Sisi hatutaondoka kienyeji, we will fight inside. Kama juzi Raila aliwacha mkataba wa 10 points. Hawa hawajafanya chochote, wanatoa ripoti. Hata mimi nimeshangaa, huyu mama wetu Agnes Zani ni mtu amesoma, daktari PhD, anatoa ripoti kama ile walitoa ya uongo. Sisi tukasema tutatoa hii ripoti ya ukweli kuonyesha vile hiyo 10 points imekuwa chini. Si mliona tulitoa ripoti? Sasa saa hizi wanasema wanataka kuitisha NDC. Tumesema wakitoa ripoti tunatoa ripoti, wakiitisha NDC tunaitisha NDC, wakitoa rais, wakisapoti Ruto kama rais, sisi tunasapoti rais wetu. So tusimame imara, na mimi kama kiongozi, I'm the only elected ODM senator in Luhyaland. And Sifuna is the only other elected Luhya senator in Kenya. Nikasema wakiguza yeye, hata mimi wataona moto. Si nilisema hapa Golf Hotel? Nikasema wakiondoa Sifuna, hata mimi nitaenda. Sasa nasema hivi kwamba I am with my brother Sifuna, I am trying to guide him and I'm supporting him, and I can tell you, mbele ni kuzuri, mbele ni kuzuri. Hawa watu wanajaribu mambo mengi kutuzuia. Hata jana tumeanzisha mtandao yetu, website yetu, ambapo tumeweka vile mnaweza jisajili kujiunga na hii kundi letu, vile mnaweza kutuchangia pesa kidogo. Walienda wakavuruga huyo mtandao, lakini you will not vuruga the will of the people of Kenya. Kwa hiyo jamii yetu tunawaambia mtusaidie, and the best way to help us, voter registration is starting. Mass voter registration is starting later this month for one month. Na waomba watu wetu mjitokeze, mjiandikishe kuwa wapiga kura, haswa vijana wetu. Come and register to become voters, and that's how you are going to help us.
Na ikawa ni kama haitoshi, wakati Linda Mwananchi walikuwa na release ripoti yao ya 10 points agenda, James Orengo crushed William Ruto and his sycophants. Can you listen?
We the people. Now, the big problem in Kenya is about the presidency. If you look at the 10-point agenda, the major complaint is about the institution of the presidency. We have in Kenya today an imperial presidency. That's why there's a lot of complaints about abuse of power, extrajudicial killing, abductions, violation of the freedom of assembly and the right to demonstrations, and many other governance issues. So the biggest problem we have in Kenya today is the institution of the presidency itself, full stop. If we can do something about the institution of the presidency and bring it back to what it should be according to the Constitution, then we'll be dealing with many of the problems that we have today. And me, what I can just say in a word, that the report yesterday was a call to action. It was a call to action. It was a call to action. It was a call to action.
And that action is not going to be taken by governors, by members of parliament, by representatives of the various assemblies. It will be taken in the words of the Constitution, we the people. That is why the Kenya Constitution talks about the sovereignty is vested on the people of Kenya. And I can tell you, the hour has come. The hour has come. It is not 2027. It is now. The hour has come. This is the time to begin the process of bringing change to Kenya, a transformation. And that is not going to be done by Parliament, because our institutions have been emasculated. The courts cannot really drive change. It is going to be done by the people. So me, it is me, the only advice I can give, and I'm prepared for this, and when I sleep, I'm very comfortable in my mind that Kenyans must come out now, not next year, not tomorrow, not next week, to claim their country together. If it takes another month, another 6 months, it will be more difficult. And I can tell you, when the people are united together, nothing can stop us from achieving our goals. So I plead with you that in the first phase, we must recapture the party called ODM. This is the first phase of the struggle. We must make sure that ODM as a part of the people must be reclaimed by the people. And we are lucky that the Secretary General is with the people. And the deputy party leader, Osotsi, is with the people. And you are all with the people. After reclaiming our party back, state capture, from state capture, the second stage is to begin organizing. Because the ceasefire is over. The ceasefire is over. And I can tell you there is no way we can have free and fair elections until people come out en masse to determine what type of elections we're going to have. If you leave it to Kasongo the way I see it, and with the constitution of IEBC, it will still be lamentations next year. So the hour has come.
Now, today baada ya William Ruto kustorm upande wa Siaya, James Orengo ameingia pale. Sasa ile crowd, it's like unajua haijamobiliziwa, walisikia tu James Orengo atakuja place fulani. Sasa wananchi wameingia pale kama mvua. Angalia mambo.
Sasa huyu ndio mtu tunaarifiwa kwamba hapendwi na wananchi wa Siaya, hapendwi kabisa. Yaani amekuwa akipangiwa tu vijana kumpiga vita, kumheckle, kufanya nini na kumpangia maneno. Ati unajua place imefika sasa, hata wananchi wenyewe wamekuja kutambua, hapana, tunadanganywa, tunadanganywa. Hawa ndio viongozi wanatutetea. Sasa wale viongozi ambao wako side ya William Ruto wanaangalia tumbo zao, na hakuna siku tutapata haki kwa mambo yanafanyika Kenya. Lazima tuangalie hawa viongozi ambao wanajaribu kutetea maslahi ya wananchi. Umeona guys, that's why hiyo crowd imekuwa pale, haijamobiliziwa, but ni ile crowd imesikia James Orengo atakuwa pale na wakatua pale. Your thoughts kwenye comment section. Siku njema, bye bye.